Ya Mtozi. Nitatoa dakika mbili mbili kwa ajili ya kujibu swali na tena tutarudi tena kwa dakika mbili. Nianze nawe Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nilijua lini kwamba mwenyekiti si mwenyekiti wa huyu tunayemfahamu miaka yote?
Yeah.
Mara baada ya yeye kutoka gerezani tarehe 3 Aprili 2022.
Hapo ndipo nilipojua kwamba sio mwadilifu.
Mwenyekiti alikwenda gerezani kwa sababu alikuwa anapigania katiba mpya, alikuwa anapigania reform. Mwenyekiti aliyetoka gerezani takriban miezi 8 baadaye alikuwa anaimba maridhiano na mapendano na sifa lukuki kwa huyo aliyemweka ndani kwa miezi 8 na kumuita gaidi. Na ugomvi ulianzia hapo. Tulipohoji, ugomvi ulianzia hapo. Na kwa hiyo kwangu mimi kutoka gerezani ndio the key moment. Na ime escalate, imeongezeka sana baada ya hapo. Kuhusu swali la pili la rushwa na ufisadi na msimamo wangu. Nizungumzie issue ya kumleta Edward Lowassa
CHADEMA na mkamfanya kuwa mgombea wenu 2015.
CHADEMA. Mimi binafsi na katibu mkuu wa sasa John Mnyika tulikuwa watu wa mwisho kuambiwa habari ya ujio wa Lowassa CHADEMA, na tuliambiwa siku ya mkesha wa kesho yake ndio anakuja. Unanifahamu?
Lakini mliridhia.
Na tulipohoji, tulipouliza kitu gani kimetokea, tukakuta kwamba kila mjumbe alikuwa ameshakubali, na tukasema kama wajumbe wote wamekubali, sasa utakataa ili iweje? Uamuzi umeshafikiwa. Kwa hiyo tulikubali kwa sababu hizo.
Lakini kama ulikubali na unajua kabisa kwamba Lowassa huyu alikuwa ni fisadi, kama kiongozi ambaye umesema hapa mara kadhaa ya kwamba wewe ni una msimamo, ulishindwa vipi kutumia msimamo wako huo na kukataa kata kata ya kwamba mimi siungani na hilo? Manake tuliona katibu mkuu wa zamani Daktari Wilbrod Slaa ambaye hakukubaliana alikaa pembeni Tundu Lissu. Hii inaonyesha kwamba ulikuwa sehemu ya makubaliano hayo, Mheshimiwa Lissu.
Nimesema nilikuwa sehemu kwa maana hiyo, wala sikatai, kwa maana kwamba nilikabiliwa na uamuzi ambao ulikuwa umekubaliwa na kamati kuu yote. Kwa na mimi nilikubaliana, na kwa hiyo kwenye hilo ni dhambi ni ya kwangu vile vile, na wala sio nani.
Dhambi hilo na wewe umekubali.
Lakini niseme ya Dr. Slaa kwa sababu umemtaja kwenye hili. Dr. Slaa ndiye aliyemleta Edward Lowassa CHADEMA.
Alafu akamkataa
Ndiye aliyeanzisha hilo wazo. Ndiye aliyeongoza timu zote za majadiliano za CHADEMA kujadiliana na timu ya Lowassa. Na ndiye aliyeitisha kikao cha kamati kuu cha kumkaribisha Lowassa. Na ndiye aliyenipigia mimi simu nikiwa jimboni kwangu Singida Mashariki tarehe 26, 27 kama sikosei ya Julai 2015 na kuniambia njoo tuna kamati kuu ya dharura kesho. Na usiku wakati nasafiri na kuja Dar es Salaam akanipigia simu kuniambia kwamba chama kimeuzwa. Halafu nilipokutana naye kesho yake na mwenyekiti na Askofu Gwajima, Mshenga alikuwa Gwajima, huyu
huyu askofu mchungaji ndiye aliyekuwa mshenga wa Edward Lowassa
huyo huyo ndio aliyekuwa Mshenga. Ndio. Kwa nilipokutana na hao watu watatu kesho yake nimefika Dar es Salaam, ndio mwenyekiti akaniambia habari ambayo Dr.
Tundu Lissu.
Slaa hakuwa ameniambia kwamba yeye ndiye aliyelianzisha hilo wazo, yeye ndiye aliyeongoza vikao vyote vya timu ya vikao vyote vya kumleta Lowassa kwenye chama, yeye ndiye aliyeongoza timu ya CHADEMA, na kama nilivyosema yeye ndiye aliyealika kikao cha kamati kuu.
Kwa hiyo kwenye hili, kwenye sio nimekubali tu, kwenye hili mhusika mkuu ni yule ambaye amekuwa ndiye mwenye kupiga kelele zaidi kukanusha kwamba yeye hakuhusika.
Umekubali. Amesema alitembea nchi nzima kusema kwamba Mheshimiwa Lowassa ni fisadi. Angewezaje kutembea Tanzania nzima tena kusema kwamba anafaa kuwa mgombea?
Alisema hayo, ingekuwa bora zaidi akawaeleza Watanzania ilikuwaje akapeleka hili wazo kwa mwenyekiti, ilikuwaje akaongoza timu ya majadiliano ya Chadema vikao vyote na timu ya Lowassa, ilikuwaje akaitisha kikao cha kamati kuu ya Chadema kumkaribisha Edward Lowassa.
Kwa nini hamkumwambia mara baada ya yeye sasa kuondoka na kuachia mzigo ninyi?
Tulimwambia, angalau mimi nilisema hadharani, mkutano wa hadhara Morogoro kama sikosei, nilisema kwamba huyu Dr. Slaa kwenye hili anyamaze kimya.
Tundu Lissu, tafadhali nije kwako Odero. Bila shaka umesikiliza.